Nipashe. Gazeti la Nipashe habari kubwa kabisa linaandika mimi Profesa Muhongo hatung'oki. Tibaijuka huyo ni kauli yake kwa mujibu wa gazeti hili. Aya, Seti wa IPTL apinga maazimio ya bunge kortini. Habari picha inamwonyesha waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Profesa Anna Tibaijuka katika matukio tofauti tofauti wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari. Habari Leo linaandika sakata la escrow IPTL PAP za pinga bunge mahakamani, zafungua kesi ya kikatiba dhidi ya waziri mkuu, spika za washtaki pia mwanasheria mkuu, bosi wa TAKUKURU. Aya, wabunge wapigana ndani ya bunge ni Kenya huko. Habari nyingine hapa inasema sijiuzulu, ni kauli yake Tibaijuka. Zanzibar Leo linaandika Profesa Tibaijuka sijiuzulu ng'o. Aya, Dr. Shein anasema tutaendelea kuwasogezea huduma wananchi. Jambo Leo linaandika Nkamia anusurika kipigo jimboni kwake. Nyingine kubwa kabisa inasema Tibaijuka agoma kujiuzulu, asema anaona fahari kupata mchango wa bilioni 1. Aishambulia kamati ya Zitto kwa kutomtendea haki. Habari picha inaambatana na kichwa hicho cha Tibaijuka. Wanafunzi 438,960 kujiunga kidato cha kwanza mwakani, wengine 12,432 wakosa nafasi. Majira na lenyewe linaandika sakata la escrow la noga. Profesa Tibaijuka asema siachi waziri, asema akijiuzulu Rais Kikwete atamshangaa. Ashangaa kuhusishwa na kashfa escrow, ahoji kwa nini kamati ya Zitto haijamhoji. Matokeo darasa la saba, wasichana waongoza, ufaulu waongezeka, wanne wafutiwa matokeo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, IPTL ya mzima JK ndivyo linavyoandika, yafungua kesi kumzuia asitekeleze maazimio ya bunge. Haya, sijiuzulu ng'o kama tulivyoona magazeti mengine, ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Profesa Anna Tibaijuka. Mtanzania linaandika mimi na Muhongo majembe ya JK, ni kauli yake Tibaijuka, asema hawezi kujiuzulu kwani si fashion kwake. Haya, 438,960 kwenda kidato cha kwanza mwaka 2015, na hapa kuna mchanganuo wa idadi ya wanafunzi waliopata nafasi. Rais Jakaya Kikwete kuhutubia taifa leo. Kwenye magazeti yanaondoka lugha ya Kiingereza. The Guardian ni habari ya escrow linaandika, kumradhi ni Daily News, naanza na Daily News. Ni habari ya escrow pia linaandika kwamba hakuna mpango wa kujiuzulu, asema Tibaijuka. Habari picha pale anaonekana mkuu wa chuo kikuu cha Nelson Mandela ambaye pia ni makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal akimtunuku Rais Jakaya Kikwete digrii ya uzamivu ya heshima PhD Honors Course wakati wa mahafali ya pili ya chuo hicho Arusha jana hiyo. Haya, ni kuhusiana, habari nyingine ni kuhusiana na matokeo ya darasa la saba. Habari hii lakini inaandika wito kwa wadau wa elimu nchini kumaliza ujenzi wa vyumba vya madarasa bila visingizio. Lengo ni kwamba wanafunzi waliofaulu shule ya msingi kwenda sekondari mwaka 2015 wapate nafasi ya kusoma. Hiyo ni paragrafu ya kwanza imeandika mambo hayo. Haya, mpango wa kufufua zao la pamba uko njiani, chini kabisa kwenye gazeti hili. Haya, The Guardian linakuja na sakata la escrow pia. Linaandika Profesa Tibaijuka mwamba imara. Licha ya shinikizo kumtaka kujiuzuru kwa mara nyingine, amekanusha kuhusika na sakata hilo na amesema hatojiuzulu. Haya, pichani anaonekana Profesa Tibaijuka akizungumza na waandishi wa habari, ambapo pamoja na masuala mengine ameyasema hayo niliyokusomea hapo juu na mengine na hayo uliyoyasikia katika magazeti mengine. Haya, IPTL yataka mahakama kuu kuzuia utekelezaji wa mapendekezo ya bunge kuhusiana na akaunti ya escrow. Haya, ujenzi barabara za juu jijini Dar es Salaam wasimamishwa kwa muda usiojulikana.
Michezo tunaanza na The Guardian hilo hilo. The Guardian michezo lina Kigoma Dodoma zatinga nusu fainali Copa Coca-Cola. Pichana anaonekana Jaruf Hamis wa Kigoma mwenye jezi nyeupe akimtoka Sidio Majid wa Mwanza wakati wa mechi ya robo fainali ya Copa Coca-Cola. Mchezo ulipigwa katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam jana. Kigoma walishinda bao 1-0. Haya, Manchester City kuwapa shinikizo vinara Chelsea iwapo watashinda mechi ya kesho dhidi ya Crystal Palace katika ligi kuu ya Uingereza. Man City wakishinda mechi hiyo watafikisha pointi 39 sawa sawa na vinara Chelsea. Haya, Kiptanui wa Kenya uchini kabisa ataka sheria kali dhidi ya matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni hususan katika riadha, ambapo amesema watu wanaibuka na vitita vikubwa kwa kutumia njia ya mkato. Daily News inaandika Simba yasema imefuata taratibu zote husika kumsajili kiungo mshambuliaji Mganda Simon Sserunkuma. Haya, pichani anaonekana Hansi Masudi wa Mwanza akikokota ngozi kujaribu kumtoka Arafati Yaya wa Kigoma. Hii ilikuwa ni katika mechi yao ya robo fainali ya michuano ya vijana chini ya miaka 15 ya Copa Coca-Cola wakati iliyopigwa uwanja wa Karume. Kigoma alishinda mchezo huo kwa bao 1-0. Haya, Kigoma kupambana na Dodoma nusu fainali Copa Coca-Cola. Turejea kwenye lugha hadhimu ya Kiswahili sasa. Mtanzania michezo linaandika habari kubwa kabisa ni na waangalia tu Yanga. Kauli yake Maximo kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania, asema hawezi kuamua chochote, anasubiri barua yake. Mwili wa Aisha Madinda kuchunguzwa na kuzikwa leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima michezo linaandika Pluijm asaini Yanga, Azam Football Club yataabika Uganda, Simba kutimkia Zanzibar. Majira, Maximo Neiva kama kawa Yanga, Chelsea Liverpool uso kwa uso nusu fainali Capital One. Pichani wanaonekana hapa kocha mkuu wa Yanga Marcio Maximo, kulia na msaidizi wake Leonardo Neiva. Jambo Leo, Pluijm afurahia kazi Yanga, Maximo wenzie kutimka rasmi kesho. Hapa pichani anaonekana Raheem Sterling kulia akifungia timu yake ya Liverpool goli la kuongoza wakati ilipopambana na Bournemouth katika mchezo wa robo fainali ya michuano ya kombe la Capital One nchini Morocco. Liverpool ilishinda goli 3-1. Hapa naona wanaitaga typing error. Hii michuano ni ya Uingereza, inafanyika katika viwanja tofauti tofauti vya nchini Uingereza. Haya, twende habari nyingine. Express ya tinga polisi usajili wa Sserunkuma, Aisha Madinda kuzikwa leo. Michezo Zanzibar Leo linaandika wadau waipigia magoti KK7 wataka ifute kesi. Pichani kiungo wa Tottenham Hotspur Nabil Bentaleb akishangilia baada ya kuipachikia moja ya bao katika klabu yake ilipoibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Newcastle kwenye michuano ya kombe la ligi nchini Uingereza huko.